Ha? Jumanne. Ah! Jumanne ndio kujua wewe. Sio Jumanne yule. Yaani Jumanne umebadilika. Tena umebadilika sana. Yaani umefikia hatua mpaka kumfulia mke wako nguo za ndani kweli? Wanaume hatui hivyo. Mwanamke ndo anapaswa kukufulia wewe nguo zako za ndani na nguo zako zingine. Lakini sio wewe unachukua nguo za mwanamke wako tena za ndani unamfulia na mwanamke.
Ehe.
Upo hadharani.
We kijana, hicho ndicho kilichokuleta hapa. Eh? Huna kazi huko nyumbani kwako ukatulia kwenye majumba yako, kutokuelewa kwenye majumba ya wenzako kufuatilia mambo ya watu yanakuhusu? Haya hapa yanakuhusu? Nisikilize kwa makini.
Winnie, karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Huyu ndo mama yangu. Mama, huyu ndo yule Winnie nilokuwa nikikuambia kila siku. Na leo nafikiri ni siku sahihi sana ambayo nimeona niweze kumleta, maana kila siku nilikuwa natamani nipate nafasi lakini inashindikana, lakini leo nimeona ndio siku sahihi ambayo naweza nikaja naye hapa nyumbani. Mama, huyu Winnie huyu ni mwanamke ambaye nampenda sana na natarajia yeye ndo atakaye kuwa mke wangu niweze kuishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo nimemleta hapa ili nije kukutambulisha kwake.
Unasemaje wewe? Hivi una akili kweli wewe? Eh? Eti na mwanamke gani unaletea huyu? Mbegu gani unaleta hapa? Sidiko. Wewe vipi wewe? Hivi hata marehemu dada yangu angekuwepo, angefurahia upuzi. Siwezi kuwacha uingie kwenye mdomo wa mamba hata siku moja. Umri wako wewe bado wa kuoa. Na kama unataka mwanamke wa kuoa, nitaenda kuchukua kule kijijini kwetu kwa Manga. Ndio kuna wanawake wazuri wa kuoa, lakini sio Isidiko. Sitaki kusikia hizo habari. Huu utambulisho siufahamu. Umenielewa?
Lakini mama,
Hakuna cha lakini. Binti, kama mbali na kijana wangu, mwanzo na mwisho ni leo. Sitaki kukuona takataka nyumbani kwangu hapa. Nisikilize kwa makini. Simtambui na simuhitaji. Na hata chakula chenu si kuleni wenyewe. Pumbavu mkubwa wewe. Eti no. Unataka haya.
Winnie, usijisikie vibaya, sawa? Mimi najua tu mama yangu kwamba leo hakuamka vizuri, lakini sio mama ambaye namfahamu kukasirika kiasi hiki. Usijisikie vibaya, sawa? Mimi nitakaa naye na nitamwambia ifike mahala ajue kwamba mimi mwanawe wewe ndio ninayekupenda, sawa? Mimi niko na wewe bega kwa bega, usilie, sawa?
Mjomba, una shida gani? Mbona leo uko hivyo? Eti wewe. Mbona leo uko hivyo, una nini? Unanitisha unajua eh? Mbona una shida gani?
I'm not okay.
Okay, why?
Winnie, kuna vitu vinaendelea nyumbani kiukweli vinanipa wakati mgumu sana.
Yes. Mama yako hanipendi, hiyo inajulikana. Ehe.
Najua mamangu hakupendi, lakini kubwa zaidi nilichokuja nacho hapa Naomba tukatishe mahusiano.
What? Uko serious? Huo ni utani. Huo ni utani Juma, si ndio?
Ninachokiongea na maanisha nini? Nimechoka maneno ya nyumbani kwetu. Yaani wewe usichokijua, mimi tayari nyumbani mamangu ameshanitafutia mwanamke wa kuoa.
Subiri kwanza. Yaani miaka 5 mahusiano, mimi nabishana na wazazi wangu kila siku. Kila siku ya Mungu nagombana na wazazi wangu. Kwanza mimi Winnie, wewe Juma. Hiyo tayari ilishakuwa ugomvi mkubwa mimi na wazazi wangu. Lakini bado sijajali hayo yote. Yote hayo sikuangalia. Leo wewe huwezi kufanyaje wazazi wako?
Winnie, najua haya ni maneno ambayo yataumiza sana moyo wako, lakini sina jinsi. Inabidi nikwambie kwamba tayari mimi nishachaguliwa mwanamke wa kuoa.
Okay, fine. Wazazi wako wamekutafutia mwanamke. Wewe umefikiriaje?
Uamuzi wangu ni kuikubali tu familia yangu, kitu ambacho ameniambia nikifanya.
Hii sio kweli Juma. Okay. Nini sasa kingine? Yaani wewe unanipenda sawa, kunipenda yani sasa hivi. Yaani
Samahani sana.
Juma.
Vipi Jefferson? Mbona sura yako inakosa nuru?
Kaka, wewe acha tu. Ni kuhusu mke wangu. Unajua mke wangu kuna mambo anayafanya pamoja na mama yangu mdogo. Yaani nashindwa kuelewa kabisa yani. Yaani mpaka kichwa kinauma. Nyumba yangu naiona chungu kabisa.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo unapitia. Nikuulize,
Niulize tu.
huyu mke wako wewe ulimpataje hadi mkafikia kuishi pamoja?
Ni story ndefu kidogo, lakini huyu mwanamke alinitafutia mamangu mdogo.
Hapo ndipo ilipoanzia tatizo. Kaka, huenda mamako mdogo na huyo mke wako kuna kitu nakifanya. Ndio maana ukaa karibu sana.
Kiukweli kaka, mimi nimefika hapa. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. Brother, naomba unitoe kwenye hiki kiza.
Sikia, mimi naomba mchunguze sana mamako mdogo. Utapata solution ya mke wako.
Hapo nimekuelewa. Acha nilifanyie kazi hili jambo. Na imani Mungu atakuwa na mimi tu katika kipindi hiki kigumu.
Sawa?
Baby, mbona niangalia sana, nimependeze?
Ah.
Nini baby, nikwambie kitu. Unajua kuchagua sana. Mimi mzuri. Alafu na hivi kioo akidanganyi.
Lakini mke wangu, ni muda umeendelea kukaa hapo kwenye kioo ukiwa unajipodoa. Hivi kujipodoa huko kote huko unataka kwenda wapi?
Oh, sijakwambia. Unajua mamako leo amesema kuna sehemu nimpeleke.
Nisikilize nikwambie. Kiukweli mimi nimechoshwa na hii tabia ambayo inaendelea hapa nyumbani. Kabisa nakwambia. Unajua nimechoka kusikia stori za mama hapa ndani. Unajua mama ananichanganya sana. Hivi kwa nini mke wangu wewe hutulii? Ni kitu gani kinachokufanya wewe uwe una ukaribu na mama yangu? Kwa nini?
Kwa hiyo nitakusema mamako humwamini? Yaani mama yako anaweza kanitongozea mwanamume labda, au anaweza kanifanyia chochote. Unajua yule ni mama yako, sio mama yangu mimi. Au mimi ndio uniamini?
Mami, sina maana hiyo. Ila maana yangu ni hivi. Kwa nini asikuache wewe ukakaa kwenye ndoa yako? Kwa nini? Kwa sababu mimi najua kuna urafiki mzuri wa mama na mwanawe. Lakini sio wewe wa kwako huo. Kila siku wewe ni kiguru na njia, kila siku ni kiguru. Mnaendaga wapi lakini? Sasa kama mwanaume nasema hivi, leo hakuna kutoka. Kwa sababu kuna mengi ya mimi na wewe ya kukaa na kujadili kuhusu ndoa yetu. Sijui umenielewa?
Haya, mimi wala sina neno. Haya, mamako huyo kaja. Kamjibu kama mimi natoka au sitoki, maamuzi unayo wewe.
Ndio nishakwambia leo hakuna kutoka humu ndani. Tutashinda wote mimi na wewe humu ndani. Sawa mke wangu?
Kafungue mlango. Mwanaume ana wivu huyu. Kwanza hapa nishapendeza. Ngoja niende huko kwa nikajue mbivu na mbichi, kama naenda au siendi.
Mama, mbona asubuhi?
Ina maana huyo mwenzio hajakwambia?
Mama, hebu niache nitulie basi na ndoa yangu. Yaani nimekaa tu kidogo na mke wangu, tayari mnataka kutoka. Nimeshamwambia bwana, mimi leo sitaki atoke kwenda popote pale.
Jumanne, kuna ubaya gani mimi nikitoka na mkwe wangu?
Mama, mimi bwana leo mimi sitaki mke wangu aende sehemu yoyote. Kwa sababu tuna mengi ya kujadili kwenye ndoa yetu mama.
Hakuna mwingine wa kunisindikiza zaidi yake. Tunaenda tunawahi kurudi. Mbona mambo ya kizamani wewe? Vipi mwanangu? Hebu acha hizo bwana.
Hi, Odo.
Wow. Umependeza.
Asante.
Wewe ni mzuri sana mkwe wangu.
Asante Odo.
Vipi? Juma ushamwandalia kila kitu?
Kila kitu kipo sawa.
Okay, twende basi tuwe kurudi. Juma, baadaye basi. Mimi nishusheni hapa. Naingia Queens Park. Hakikisha mnavyomaliza mambo yenu unamleta Queens Park, sawa?
Sawa.
Mami, zingatia muda.
Abe,
Unajua kuna kiredio kule nyumbani.
usijali mama, imeisha hiyo.
Poa. Mwai.
Sawa.
Sikiliza kwa makini. Umefika nyumbani, kaza. Kila kitu niachie mimi.
Oh. Okay, sikiliza. Ni kazi.
Wewe.
Alafu sikiliza nikwambie, tunatembea kimya tu.
Kuna haja gani ya kunyata wakati mimi ndo nakurudisha?
Oh.
We Jumanne,
Si.
Jumanne,
Mama kubwa, mbona saa fungui?
we Jumanne, mtu anadharau jamani. Jumanne, Jumanne mwanangu, mke wako huyo nimekuletea, yuko vizuri kabisa, hajalewa, ameosha kidogo. Sasa sitaki kusikia ngoo zako, mwache apumzike, sio? Unanielewa?
Kwanza mimi hata sijanywa.
Jumanne mwanangu, mke wako ni mzuri, Mungu akupe nini tena babangu? Haya, mchukue mke wako mkapumzike. Sawa mwanangu?
Jamani baby.
Haya, usiku mwema. Sitaki upuuzi. No, mwache apumzike.
Mama kubwa. Mama wangu wa ukweli.
Nani?
Mimi hapa
Karibu. Karibu. Vipi? Kwema?
hivi, mamdogo, wewe una ajenda gani na mke wangu?
Unasemaje?
Hujaona marafiki wote mpaka wakumchukua mke wangu mimi na kuondoka naye afu na kumrudisha usiku?
Jumanne, unajua unaongea na nani hapa, si ndio eh?
Najua naongea na mamangu, lakini mama, kuna wakati mwingine unanikosea sana. Kwa nini uniache mimi na mke wangu tukatulia ndani? Yaani wewe kila siku kiguru na njia na mke wangu. Kuna ajenda gani asili ambayo unaifanya?
Jumanne, umeota mapembe, si ndio? Umeshaanza kupewa maneno ya mtaani huko, unaona mimi sina akili. Nimekulea kwa shida wewe mtoto wewe. Mkeo ana shida tu hapa bila kazi, namchukua angalau nimpe furaha kidogo, unaanza kuniletea mimi wasiwasi.
Ni hivi, mimi sitaki tuvunjiane heshima kwa sababu nakuheshimu. Sasa basi, naomba kuanzia leo kaa mbali na mke wangu. Masuala unakuja kumchukua kunigongea gongea, mimi sitaki. Mama, nikikuona siku nyingine, haki ya Mungu, nitakufanyia kitu kibaya.
Unasemaje? Mungu wangu. Yesu wangu. Huyu mtoto kaota mapembe? Juma. Hey. Imeisha.
Karibu mjomba. Asante. Mjomba, mimi nimekuja kukushtakia kwa sababu kuna mambo yanafanyika pale nyumbani nashindwa kuyaelewa kabisa. Hivi mjomba, inawezekanaje mimi mamangu mdogo akamchukua mke wangu wakaenda kushinda naye huko, anamrudisha usiku akiwa amelewa, na mamangu mdogo anaona? Lakini sio hayo tu mjomba, mamangu amekuwa akinifanyia mambo makubwa na mabaya, yaani kiasi kwamba mpaka kichwa changu kinachoka. Mjomba, naomba unisaidie. Mjomba,
Hii hali imeanza toka lini?
hii hali imeanza kama miezi miwili, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu, lakini sasa hivi yaani huu urafiki wa mke wangu mimi na mama yangu mimi kiukweli nashindwa kabisa kabisa.
Mamako mdogo amepatwa na kitu gani mpaka anaamua tu ya kukufanyia anavyokufanyia? Lakini ninashukuru kwa sababu umewahi kuja kuniambia, na nikuhakikishie kwamba jambo hili mimi nitalishughulikia haraka iwezekanavyo, ili kuhakikisha tunaweka mambo yako sawa. Sio, umenielewa? Pole sana. Asante. Pole.